Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen says the killing of three people, among them Father Alois Bett, a Catholic priest, in different incidences along the Kerio Valley this week are but retaliatory attacks by overwhelmed bandits who will soon be arrested by the ongoing security operation in the region. CS Murkomen's statement coming amidst calls by leaders from the region for the government to step up its fight against the incessant livestock theft and loss of lives in the North Rift counties, as NTV's Bridget Ngana now reports.
At the home of the late Catholic priest Father Alois Bett in Cheplaskei, Nandi County, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen led other government leaders to condole with the clergy and the family of Father Bett, who was waylaid and shot in Tot, Elgeyo Marakwet County, as he returned home from his pastoral visits on Thursday. The CS saying Father Alois and two other people who were killed in Karena and Chesongoch, still in Elgeyo Marakwet, were casualties in a revenge war being waged by the bandits. In response to the death of two bandits and the arrests of four others in the ongoing security operation in the area.
Na mmoja wao ndio alikuwa komanda yao katika sehemu hiyo, na kwa sababu ya hasira ya wale wengine alishirikiana nao, wakatoa hiyo hasira ya hiyo operation, wakaenda sasa wanatafuta kila mtu ambaye aswa kama Father Alois amepigwa tu bure kwa sababu amekuwa ni mhubiri wa kuleta amani na ni mtu amekemea mambo ya ujangili ya wizi wa ng'ombe na uaji wa watu.
The Ministry of Interior now claims that it has succeeded in bringing down the incidences of banditry in the North Rift since the year began, compared with a similar time in 2024.
Kama vile tumedhibiti kupunguza kwa 50% mambo ya banditry katika Kerio Valley, tutajitahidi zaidi kwa miezi ambazo ziko mbele ndio tupeleke asilimia hiyo iende ikielekea sufuri, kwa sababu tunataka kumaliza mambo ya uwizi wa ng'ombe.
But a section of leaders from West Pokot County have criticized the blanket labeling of some of the community members in the operation zone as collaborators with the bandits.
Ni wakora, sio jamii. Na sisi tumesema wakora hatutaki, hatutaki wawe kati yetu.
So waziri, tumekuwa tukikwambia kitu chukua hatua, kwa sababu tusingoje mpaka something tragic kama hii ambayo imefanyika kwa padri ndio sasa serikali, nguvu ya serikali ionekane. Hiyo si haitusaidii.
While in the same breath, some leaders are praising the current regime for restoring calm in the Kerio Valley.
Lakini namwambia Waziri Murkomen, endelea kufanya hiyo kazi kufinya hao watu because we need security in this area. Bila security hakuna maendeleo.
Kwa hivyo nataka niambie hata Waziri Murkomen, tutakusaidia mpaka tujue ni nini ambayo inafanyika. Najua sisi wengine tunajua kutupa viatu na kuangalia mara ya mbuzi, nasema yuko hapa hivi, na msipofanya tutajitokeza, tunaenda kunyorosha hapo, alafu tukutane mbinguni tujue nani na nani huko juu.
We want action to be taken because the death of a man of God ni jambo ambalo linahuzunisha Wakristo, na kama Wakatoliki we want to condemn the shooting of our parish priest from Elgeyo Marakwet.
Can you continue focusing and eliminate Kerio Valley of all those criminals so that we can be able to have peace, not only in Nandi, but across the country, and more so Kerio Valley?
It's been 2 years since the government began a security operation targeting the bandit-prone areas along the Kerio Valley and parts of eastern Kenya, with the hope of ending the livestock theft that has killed hundreds and left scores of others displaced and schools closed in the affected region. Bridget Ngana, NTV.